Mambo? Safi.
Safi.
Mashallah, mmependeza.
Hii ni familia ya KEYLIN Mill. Ni wadogo zangu na ni wanachama wa Young Africa.
Kabisa.
Tusiongee mengi sana. Nadhani watani wameiona Young Africa. Na wakitaka watuchambue sisi, wachambue Young Africa ya dakika 45 za mwanzo. Lakini wakichambua Young Africa ya dakika hii dakika 45 za kipindi cha pili, wataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo niwaambie waje kamili gado.
Waje kamili gado.
Yaani waje kamili gado. Gamondi amesema ilikuwa tarehe 5. Wakachukua hamsa. 8-8 ni holiday, watapewa zawadi ya 8-8. Wasijivunje kama Inonga alivyojivunja. Wasitafute kuumwa kichwa, hatutaki. Tunawasubiri kwa hamu zote.
Lakini Keylin, si mmeshinda kwa mbinde sana kwa penalty.
Wao jana walipewa penalti walifunga. Shida sio kushinda kwa penalti, unaye mpigaji penalti hawana. Hii Young Africa imeongezeka ladha, Young Africa haijapungua ladha. Wao walipewa penalti walifunga, hawakufunga. Kwa hiyo tuwaambie tarehe 8, sasa tunaomba mechi hiyo saa 6 mchana.
Vipi? Yaani waje mapema, lakini wao performance yao jana uliona, lakini ni kwa mbinde.
Saa 6 mchana mechi iwe. Simba ni ile ile.
Chama. Tumalize tuanze na Chama sasa.
Kwanza walisema Chama hawezi mpira wa spidi. Waje hapa watuambie.
Kwa hiyo Chama kacheza vizuri.
Chama alikuwa hachezi mpira wa spidi, alikuwa anacheza na kina nani mbele? Chama huyu ni Chama mpya kazaliwa jamani. Chama huyu anakuambia nipe nikupe nitembee. Kapunguza njojo, yuko makini kwenye marking. Ya
Kuna striker leo kushinda goli ile. Akipiga wa.
jana alicheza? Jana alicheza.
Alicheza kwanza mchezo.
Jana sijaona mchezaji hata mmoja aliyokuwa anaongelewa na Ahmed Ally.
Mkumuona. Kabisa. Hata na mawigi ukumuona.
Sijaona mchezaji hata mmoja. Wakumbe kulikuwa na mawigi.
Anapeperusha mawigi.
Mimi nikajua anamuongelea Nziuka, kumbe mchezaji. Sijaona mchezaji jana.
Sawa.
Hamuogopi Debora?
Huyo Debora mimi sijaona kiwango chake chochote. Goli alofunga ni kama setup alofanyiwa Aziz Ki, alofanyiwa Mudathir na Aziz Ki. Open space bro, hata mtoto under 17 anakufunga. Kwa hiyo Debora mimi hana makali ya kunitisha. Open space ni haki yake kufunga. Afunge magoli magumu kama Clement Mzize alofunga Kaizer Chiefs, alafu mje mniulize ni mchezaji.
Amekukosha nani leo?
Mwenyewe mmemuona Duke Abuya?
Timu yako
Dukabuye.
Mmemuona stopa Andambwile?
imeruhusu goli dakika za mwanzo kabisa.
Hey.
Hii inakuwa picha gani na tarehe 8 mnakutana kwenye dabi na timu ambayo ina uwezo mkubwa ambao mnakaribiana?
Kwanza badilisha kauli, hamna hatari yoyote inayoniandama mimi. Ukifanya makosa dakika za mwanzoni mwenzio akikuwili lazima akufunge. Tunaona ameruka free header, asingefunga mimi ningeona ni mchezaji ambaye haelewi maana ya goli. Free header amefunga, ni hongera zake. Hakuna hatari tarehe 8.
Tayari umeshakiona kikosi chako sasa, ukiachia mechi za kirafiki pale Afrika Kusini na mechi ya leo dhidi ya Red Arrows. Unaonaje sasa timu yako kuelekea msimu unaofuata?
Hii Young Africa ni moto mwingine. Young Africa ya msimu uliopita na hii ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ukisema umemchoka Diarra, tunakuwekea Komeni anacheza dakika 5, tunamweka Mshery anacheza dakika 5 na hautufungi.
Umemtaja Diarra hapo na leo hii wametangaza pale Engineer Hersi tayari amesaini miaka 3. Kwako wewe unajisikiaje?
Kwangu mimi ni raha, sijui kwa wengine sasa hivi naona wanapata kasheshe.
Ni wengine kina nani?
Makolo wanapata kasheshe.
Kasheshe ya nini wao?
Kwani hamjui kwamba kipa bora ni Diarra? Tukiachia swala la clean sheet, kipa bora ni Diarra kwa misimu mitatu mfululizo. Statistics zinambeba. Niambie ni kitu gani kinamnyima Diarra kubaki kwenye moto wake? Backline yake bado iko strong, kaongezewa full back Boka. Kitu gani kitamfanya Diarra asionekane mzuri?
Yameandikwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sherehe yenu kufana. Inaonekana kwamba mmepoteza muda mrefu, lakini hakuna jambo ambalo mmelifanya. Jemedari akaenda kwa kina zaidi akawaambia mmekosa kazi ya kufanya ndani ya shughuli yenu. Mnaona shughuli yenu kabisa leo hii kama haikuwa katika malengo ya mstahiki kabisa mpaka kumalizika kwa muda huu.
Huyo makamu rais tu ameshtuka na amekiri kwa kupitia wananchi, Benjamin Mkapa ni ndogo. Huyo jemedari ni nani babu? Huyo jemedari anaongelea ugali wake, sisi tunamjibu kwa maneno. Yaani kuna mhamasishaji namba 1 Young Africa, Ali Kamwe, alafu kuna semaji mzee wa Haifa Haji Sunday Manara. Kwa nini tusijaze uwanja tena tarehe 8 kama inawezekana? Kusiwe na sheria ya kugawana uwanja. Wao kama watakubali tuwafungie skrini kwa uhuru, sisi tujaze uwanja wenyewe kama watakubali.
Mediali anazungumza, anasema nyinyi wote wawili
Shukrani sana.